Hii ni sehemu ya kwenda kufuta lawama.
There's a lot of speculation unajua. Unajua haya mambo huwezi kuona, haya mambo huwezi kuona pale timu inapokuwa
Inapata matokeo mazuri, Lakini Simba imeshinda michezo miwili.
matokeo wametengenezwa vizuri. Lakini pia unajua kuna utashi wa mwalimu. Utashi wa mwalimu kwa maana gani? Actually sizungumzii kwamba utashi wa kusema kwamba kile anachokita, yani anachoamini yeye. Sio. Hayo pia yapo. Ila nadhani kutakuwa kuna wanasema ile lack of professionalism kufikia tu kusema bana huyu mimi hapana simtaki huyu si, yani moja kwa moja katika vyombo vya hivi ni vitu ambavyo vinakaa, watu wanakaa ndani wanazungumza, na sijawahi kuona ripoti yote ya mwalimu katika mazingira hayo ambayo unasema kwamba nimesikia sijui Okwa hatakiwi, sijui nani. Hivi ni vitu ambavyo sijapata kuvisikia mpaka sasa. Taarifa ambayo ilikuwepo na nadhani pia ilitolewa clarification nadhani na msemaji wa club ilikuwa ni issue ya Agban kama sikosei, mtanisahihisha kama sikosei. Am I right? Mtanisahihisha.
Ya Akpan Na Kapama.
Ambaye ndio ilikuwa imezungumzwa sana. Nadhani kama sikosei. Hizi nyingine nadhani zinaendelea kwa speculation mpaka inafikia, unajua, niliona mpaka message fulani usema ujumbe unakuwa unaingia unatembea tembea, mwalimu hamtaki basi mpaka msemaji atakuwa unaona, kuna vitu fulani viko, unajua sisi hasa sisi wa TZ, unajua tunapenda sana vitu fulani kama hivyo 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 vitu vya kutrend trend katika mitandao na nini, hivi tunavipenda sana. Sometimes tunatoka katika ile professionalism tunaingia na sisi kwenye mazingira ambayo hatupaswi kabisa kuingia. So mimi si muumini unless nimsikie mwalimu mwenyewe kasema kwamba kuna 1 2 3 4 5 au tamko limetoka ndani ya club. Remember issue ya Bernard Morrison wakati ilipotoka mkanganyiko jinsi ulivyotoka, nadhani unakumbuka ile ilikuwa ni issue ambayo ilikuwa na mkanganyiko, lakini ni issue zote mbili zimetoka ndani ya club. Mchezaji anatoa clarification mwenyewe, bwana nilikuwepo, kulikuwa kuna 1 2 3 4 5 hivyo. Na maskini ya Mungu sijamsikia mpaka leo akizungumzia kuhusiana na kile kilichotokea zaidi ya ndani. Kwa hiyo kuna vitu vinatokea ndani ya club, ndani ya timu, nizungumzie club, ndani ya timu, lakini sio vitu ambavyo vinapaswa kutoka moja kwa moja public unless vimepata ridhaa ya kuzungumzwa na club. Bali hili sasa lifike kwa watu wanaohusika wenye mashaka, ndio linafika. Speculations, hii Banzuki, sijui Simba na wachezaji 12 tayari. Si umeelewa? Inapotaka ina maana lazima iongeze. Na sasa hivi nadhani dirisha linafungwa, limefungwa jana la kubwa. Sasa hivi ukiongeza ina maana unalipa na fine. Si umeelewa? Waelewe kwanza hivyo.
Nakuelewa vizuri.
Pia sasa hivi dirisha limefungwa jana tarehe 22 kwa mwisho, lakini sasa hivi sio kama limefungwa moja kwa moja. Unaona unapoongeza sasa hivi utalipa na nini? Utalipa na fine. Si umeelewa? Nilizungumzia issue ya Agban, nadhani nazungumzia kuhusiana na wachezaji ambao kuna hizo speculation. Hii ni hasara. Kuna andiko moja niliandika, sometimes ni hasara. Na hata hiyo team selection kwamba sasa namtaka fulani, atakuja fulani, atakuja fulani. Ndio maana hizi klabu zinapaswa kuwa na wakurugenzi wa ufundi kujua kuna baadhi ya vitu. Kurugenzi ya ufundi itakuwa na watu ambao wanafanya kazi ya ufundi na kutafuta matukio magumu kwenye msimu ambao unaendelea. Nyie mnacheza, kuna kuwa vikao na mwalimu, kuna nini bana, kuna matokeo, kuna issue hii na hii na hii. Tuna mapungufu katika sehemu ya midfield, tuna mapungufu kwenye fullbacks, si tuna mapungufu sehemu fulani. Kwa hiyo tunatakiwa tuifanyie kazi hapa. Sometimes walimu wanapokuja hawa wanakuja katika mazingira kutaka wasema kwamba mimi nina shida na mchezaji wa aina fulani. Kwa hiyo wewe Talib uko katika kamati fulani, unaenda tu bwana, hiyo kibongobongo sasa. Hizo kamati sema sisi tutamleta mchezaji wa namna hiyo. Lakini professionalism inasema, mwalimu anasema mimi nataka position hii, namtaka fulani kutoka timu fulani. Wakati huo huo option number 1 ni hiyo, option number 2 ni fulani. Kwa hiyo inapokosekana option number 1 Talib na option number 2 Abdul Razak. You understand?
Okay, tumsikilize.
Sau Van Gaal alisema kwamba Manchester pale yeye alikuwa anatoa listi ya targets. Katika listi zote yeye alikuwa anapata target ya tatu au ya nne.
Na ya nne.
Sio hata ya kwanza au ya pili.
Sio ya kwanza. Umeona aliyosema? Matokeo yake ni nini kwenye hiyo timu aliyozungumza?
Kuna wakati alimtaka Sergio Ramos.
Matokeo yake yalikuwa ni nini baada ya hapo hizo target yeye?
Alifukuzwa kazi kocha.
Lakini hata matokeo kwenye timu imefanya vibaya.
Timu ilifanya vibaya.
Umeona umepata picha hiyo eh?
Haikufanya vizuri. Na ndio maana wewe unafikiri kwa nini Van Gaal ana hasira na United. Juzi kamshauri mchezaji wake, kaambia bana, ukienda huko utakuwa uchezi na mimi kombe la dunia nitakuwa sikuiti.
Nani, Jurrien Timber?
Jurrien Timber.
Na anasema wale wamekaa kibiashara zaidi.